Asanteni sana. Kama tunavyoendelea kufahamishana na kuelekezana baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinaweza vikaleta msaada katika miili yetu kupitia tiba asilia. Ni yule yule mtaalamu wako wa tiba za asili Dr. Lwayo, ambaye nimefanya utafiti mwingi sana wa tiba za asili kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana wakati ambapo tunatoa maelekezo ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta msaada katika mwili wako kupitia tiba za asili. Ni dawa ambazo tunakuwa tumezifanyia utafiti mkubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini, kwa sababu unaweza ukawa unasikia kitu lakini hauwi makini. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akawa makini ili mradi aweze kufaidika kupitia hizi dawa ambazo kwamba tunakuwa tunazielezea, ambazo zinaweza zikaleta msaada mkubwa sana katika mwili wako. Kwa hiyo miongoni mwa magonjwa ambayo tumeyafanyia utafiti, maradhi ya mkojo. Maradhi ya mkojo au maradhi yanayoambatana na mfumo wa kibofu cha mkojo. Ni magonjwa ambayo kwa wakati huu yamekuwa ni mengi sana. Yaani asilimia kubwa tunasumbuliwa na magonjwa haya. Na ndiyo maana mtu atakapofika hospitali tu akisema anaumwa, ugonjwa wa kwanza kupima ni UTI, alafu ndo inafuata malaria na magonjwa mengineyo. Tofauti na miaka ya nyuma, ugonjwa ambao ulikuwa unapewa kipaumbele ilikuwa ni malaria. Mtu akifika hospitali tu anaumwa au kituo cha afya chochote, basi ugonjwa wa kwanza ataambiwa atapimwa malaria, lakini sasa hivi atapimwa UTI. Kwa sababu ni magonjwa au ni ugonjwa ambao umechukua nafasi kubwa sana katika miili ya watu. Na maana watu wengi wanasumbuliwa na maradhi haya ya UTI. Na pakawa panatolewa ushauri tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu kutokana na ule wingi wake. Kwa wanaelekeza kwamba watu wapende sana kunywa maji mengi ama wachemshe maji wawe wanakunywa, ili mradi kuweza kupambana na hawa bakteria ambao wanashambulia vibofu vya mkojo. Kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa na maradhi haya, ima kuuma ule mkojo wenyewe au kutokwa na mkojo ambao kwamba umechanganyika na mithili ya damu au maziwa maziwa na mfano wake, yani shida mbalimbali ambazo zinaambatana na mfumo wa kibofu cha mkojo. Mwingine akueleza kwamba akishakuwa mkojo umeshashuka kwenye kibofu, basi kabla hajafika kwenye sinki ya choo tayari mkojo unakuwa umemtoka. Ina maana mirija ya kibofu cha mkojo inakuwa imelegea. Na ukimtizama umri wake ana miaka 20, 21, 22, hata miaka 30 hajafika, lakini tatizo hilo analo. Umeona eh? Kutokana na muathiriko wa kibofu cha mkojo. Kwa hiyo miongoni mwa utafiti ambao tumeufanya ni upande wa kibofu cha mkojo, yani dawa zinazoweza kutibu maradhi ambayo yanaambatana na mfumo wa kibofu cha mkojo. Ambayo kwa sasa hivi umaarufu wake inaitwa UTI. Zamani kulikuwa sijui wanaita sijui kichocho, umeona, na magonjwa mbalimbali ambayo yalikuwa yakiitwa, lakini sasa hivi maarufu inaitwa ni UTI. Umeona, mtu akueleza kwamba mkojo unamuuma, mkojo unamuuma, mkojo wa rangi, mkojo wa rangi. Shida hizi zipo sana kwa wakati huu ambao tuko nao. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti, bi maana tumefanya research ya kuweza kujua dawa ambazo zitaweza kusaidia kuondoa tatizo hili kwa haraka pasipopoteza muda wowote. Tumefanya utafiti huo wa dawa ambazo kwamba zinaweza kuleta faida kwenye mwili wako kwa kuondokewa na tatizo hili la maradhi ya UTI kwa haraka sana pasipopoteza muda wowote. UTI ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Shida ya UTI imekuwa ni kubwa sana, na mpaka yafikia mahala mtu asema kwamba UTI haina dawa. Yaani mtu anakata tamaa kwamba UTI haina dawa. Ni kweli UTI haina dawa, Au umekosa dawa. Si kwamba UTI haina dawa, bali wewe hujapata dawa ya UTI. Dawa zipo, zinafanya kazi vizuri, hazina matatizo ya aina yoyote. Unachotakiwa ni kuchukua hatua tu ambazo utaweza kupata dawa ambazo ni mzuri kwa ajili ya kupambana na maradhi ya UTI. Umeona, kama tulivyosema kwamba UTI iko kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo, bi maana inawezekana mkojo unaposhuka kwenye kibofu cha mkojo mtu anakueleza kwamba anasikia ule mkojo unauma. Umeona, mkojo unauma, bi maana hahitaji kukaa muda mrefu ule mkojo ufanyeje, utoke. Anahitaji muda mfupi, ukishashuka kwenye mkojo, mkojo ukishashuka kwenye kibofu uweze kutoka kwa haraka pasi kupoteza muda wowote. Lakini mwingine anaweza akakueleza kwamba mkojo wake unapotoka unakuwa na maumivu, yani unakuwa na waka moto, yani lile joto lile la ule mkojo linakuwa liko juu, yani kiasi kwamba mpaka anasikia kama ile sehemu yake ambayo inayotolea mkojo inakuwa inasikia kama inaungua kutokana na athari ya ule mkojo namna gani ulivyokuwa na moto mkali. Hizo ni miongoni mwa athari za maradhi ya UTI. Lakini athari nyingine za maradhi ya UTI, kama tulivyosema kwamba kukojoa mara kwa mara, yani ukikaa kidogo mkojo huo, ukikaa kidogo mkojo huo, yani mpaka kero. Unakojoa mara kwa mara sana sana. Achilia mbali wale watu ambao wana maradhi ya sukari, hawa nao wana namna yao. Umeona, huko kunakuwa kukojoa mara kwa mara kutokana na ongezeko la ile sukari kuwa nyingi. Umeona eh? Au watu ambao wana maradhi ya tezi dume, sababu mtu akiwa na tezi dume lazima atasumbuliwa na matatizo ya kukojoa mara kwa mara na maumivu ya mkojo. Sasa hatukusudii kwa mwathiriwa wa maradhi ya tezi dume, tunazungumzia athari za UTI, kwamba UTI, mchafuko wa kibofu cha mkojo, bakteria ambao wako katika kibofu cha mkojo, mkojo kuuma, mkojo kuwa wa rangi sana, mithili ya mkojo wa mbuzi au chai ya rangi. Mkojo huu unakuwa na harufu, mkojo unakuwa na harufu sana, harufu mbaya bimaana. Umeona eh? Hili ndilo tunalolizungumza. Umeona, maumivu ya mkojo, au unaweza ukakojoa mwishoni ukaona kama matone matone ya damu. Umeona eh? Unakojoa mwishoni unaona kama matone matone ya damu. Hizi ni athari za maradhi za UTI. Kwa hiyo sisi tumefanya research kwenye UTI, na si huku upande mwingine kwenye sukari hatujafanya research, tumefanya, ila leo nazungumzia upande wa UTI. Na si kwamba kwenye upande wa tezi dume hatujafanya research kwa watu ambao wameathiriwa na maradhi ya tezi dume, si kwamba hatujafanya research, tumefanya research na dawa zake zipo. Itakapofikia muda wake tutazielezea kwa wale ambao wameathiriwa na maradhi ya tezi dume. Na tezi dume mara nyingi inaanzia umri mkubwa, kuanzia miaka 48, 50, 60. Hapa ndipo changamoto za tezi dume zinaanza kujitokeza. Sio watu ambao wana miaka 20 inakuwa ni nadra sana. Miaka 20, 25, 30 si sana kukuta mtu ana maradhi haya ya tezi dume. Tezi dume inaanzia miaka 48, 50, 60 huko juu, yani umri mkubwa. Hapa ndipo changamoto za maradhi ya tezi dume zinakuwa zinaanza. Sasa ukiwa umeathiriwa na maradhi haya ya UTI, ni vizuri ukafika katika kituo chetu ili uweze kujipatia huduma zetu ambazo ni bora kwa kuweza kukusaidia kwenye matatizo yako ya UTI kama tulivyokueleza. Ni ugonjwa ambao unaleta tafarani nyingi sana, unaweza kukusababishia hata kupungua nguvu za kiume, na akiwa nao mwanamke pia asiwe na hamu ya tendo la ndoa. Na mara nyingi unakuta wanawake wanakuwa na wakiwa na UTI ikiwa sugu, unaweza ukajikuta kwa muda fulani akikaa anakuwa anatokwa na uchafu uchafu fulani kwenye sehemu zake za siri. Umeona eh? Akikaa muda fulani anajikuta kama kuna uchafu uchafu ambao upo kwenye sehemu zake za siri kutokana na athari ya maradhi ya UTI ambayo ni ya muda mrefu. Uchafu ambao unakuwa na mithili ya maziwa ya mtindi, uchafu mweupe mweupe, UTI inayokuwa sugu. Na tumefanya research nzuri sana kwa hao kina mama ambao wameathiriwa na tatizo hilo, dawa zake zipo. Dawa zake zipo, watakapofika ofisini kwetu watapata dawa ambayo itakayowasaidia ya kuweza kudhibiti hili tatizo ambalo linaendelea kumsumbua huyu mwanamama ambaye anatokwa na uchafu mweupe ambao unashabiana ya mithili miziwa ya mtindi. Na chanzo ambacho kimemsababishia kuwa na hali hii, wengine asilimia kubwa ni baada ya kutumia vidonge vya uzazi wa mpango kwa muda mrefu, akawa ameziwia ile damu kutotoka katika mzunguko wake, bi maana kuziwia uzazi, baadaye inaweza ikamletea athari ya kuwa na tatizo hili. Pia dawa zake tunazo, atakapotufikia tutampatia dawa ambazo zitaweza kumsaidia. Kama itakuwa ni UTI pia atapatiwa dawa ambazo atazitumia kwa ajili ya kuweza kumsaidia kwenye matatizo ya maradhi ya UTI. Na huwa mara nyingi napenda kutoa faida kwa sababu ni tajiri wa tiba au ni tajiri wa miti dawa, kwa sababu nimefanya utafiti wa kutosha na madawa mengi ambayo hata cha kuyafanyia sijui, umeona, kwa sababu na dawa nyingi sana. Kila ugonjwa utakaponigusa nimejaliwa kwamba nimebahatika kupata hizo dawa ambazo ni nyingi za kutosha. Kwa hiyo upande wa matatizo haya ya UTI nitapenda tu nikuelekezeni kutumia mizizi ya mpapai dume. Mizizi ya mpapai dume. Mpapai dume ni ule mpapai ambao hauzai, ndio unaitwa mpapai dume. Ule mpapai ambao hauzai. Unaweza kukuta mpapai una maua maua mengi, ule ndio unaitwa mpapai dume, hauzai. Umeona, mpaka ufanyiwe, inawezekana mazingira fulani mwanzo ndio unaweza ukazaa, lakini kama utaachwa vile vile utakuwa tu unakuwa mkubwa, hauzai, unaitwa mpapai dume. Sasa mizizi yake ambayo unaweza ukaipata kiganja ya kujaa kwenye kiganja cha mkono. Mizizi ya huo mpapai dume ambayo inaweza kujaa kwenye kiganja cha mkono, unaweza ukachemsha ile mizizi kwa maji lita 1.5, unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni kwa ajili ya kupambana na tatizo la maradhi ya UTI. Mizizi ya mpapai dume chemsha na kikombe cha maji lita 1.5. Iweze kukusaidia kwenda kuua bakteria ama fangasi ama vijidudu vya UTI ambavyo vipo katika kibofu na kusababisha matatizo mbalimbali kwenye mfumo wako wa mkojo. Kama mkojo wako utakuwa unauma, utoki vizuri, si unakojoa usaha, shida mbalimbali ambazo ziko kwenye kibofu chako cha mkojo, unaweza ukachemsha huo mpapai dume ukautumia na utakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kama utafuatia huo utaratibu ambao nilikuelekeza. Mafanikio yake ni makubwa sana. Na mara nyingi tunaelekeza dawa ambazo ni rahisi kupatikana. Maana huwezi ukaelekeza dawa mara mtu anakuambia dawa hii inapatikana Italia, dawa hii inapatikana sijui Marekani, yaani sehemu ambazo mtu hawezi kufikia zile dawa. Sasa maelekezo haya yanakuwa kidogo na changamoto. Sisi tumefanya utafiti hapa ndani na nje ya nchi, yani dawa za ndani ya nchini kwetu Tanzania na dawa za nchi za mbali. Sasa mara nyingi tunapenda kuelekeza zile dawa ambazo ni rahisi watu kuweza kuzipata. Kwa hiyo tumia hiyo, inaweza ikakusaidia. Na usishangae kwa nini mimi naelekeza madawa, kwa sababu ndicho kitu ambacho mimi niko nacho. Watu wafanye hivyo na faida watakuja kuzipata, kama nilivyokueleza kwamba madawa niko nayo mengi. Na miongoni mwa dawa ambazo tumezifanyia utafiti, hii hapa Shabaha Syrup. Hii Shabaha Syrup kama unavyoiona ina mchanganyiko wa vitu vingi sana. Ina mchanganyiko wa vitu vingi sana. Hapa utaona kitunguu maji kipo, hapa utakiona kitunguu saumu kipo, na vitu mbalimbali viko ndani yake. Ni mchanganyiko maalum kwa ajili ya kupambana na vijidudu au bakteria wa UTI ambao wanashambulia kwenye kibofu cha mkojo na kusababisha mkojo kuuma, mkojo mchafu, mkojo wa rangi, mkojo hautoki vizuri, sijui mkojo unafanya hivi. Shida zote ambazo unazihisi zipo kwenye kibofu chako cha mkojo, tutakukaribisha kwenye dawa hii uweze kuitumia ili uweze kuondokewa na tatizo la UTI. Kama tulivyosema kwamba UTI inaleta sana homa, homa za mara kwa mara muda wote. Unaweza kuwa umekaa masaa matatu manne, homa hiyo. Umepewa dawa, umechoma sindano, umemaliza siku tatu siku nne, homa imekuja tena, UTI. Kwa hiyo ili kuweza kuimaliza inatakiwa upate dawa ambazo zina nguvu kama hizi kwa ajili ya kuweza Kuliondosha kwa haraka tatizo la maradhi ya UTI kwa ambao wanasumbuliwa na matatizo hayo ya UTI, hawapati choo, wanapata mkojo wa maumivu, mkojo wa rangi, unakojoa usaha, umeona mwana mkojo sio umefanya hivi, hebu pata dawa hii Shabaa Syrup uweze kuitumia, uweze kuangamiza tatizo la UTI kwa haraka, usiendelee kusumbuliwa na matatizo hayo. Ni dawa mzuri, na kama nilivyosema kwamba si chungu, ni dawa mzuri, anaweza kuitumia mtu yeyote, bi maana umri yoyote, kuanzia mwaka mmoja kuendelea mbele, anaweza akaitumia dawa hii, haina matatizo yoyote. Inaitwa Shabaa Syrup. Umeona, ni dawa mzuri kama nilivyoeleza kwamba hata kama kwa wale kina mama ambao wana matatizo ya kuwa wanatokwa na uchafu kwenye sehemu za siri, ambao wenye mithili ya maziwa ya mtindi, uchafu mweupe, ambao akajihisi kwamba ima na UTI sugu au tatizo linginelo, basi hii dawa itaweza kumsaidia. Lakini pia faida ya dawa hii Shabaa, inaweza kutembea kwenye damu kwa haraka sana. Kwa sababu kama ina glucose fulani. Unajua kuna miti ina glucose ya haraka sana. Mfano mwa aloe vera. Na wewe kafanye research. Kama unajihisi homa, chukua kipande kimoja cha aloe vera kikatekate hivi, kisage juice alafu kunywa. Baada ya dakika 15 unaweza ukajikuta umepatwa na mabadiliko ya haraka, kwa sababu inaweza kutembea haraka kwenye damu, kwenda kuishtua mishipa ya damu kwa haraka. Kwa sababu mtu anapokuwa na homa, mwili wake mishipa ya damu inakuwa kama imepatwa na ubaridi, ama anakuwa na msinyao, damu haitembei vizuri, ndo anapatwa na ubaridi, na hapo hapo anaanza kujisikia nini? Homa. Sasa dawa hii pia inaweza kuondoa homa kwa haraka sana ambayo iko mwilini. Homa, unajisikia uchovu, unajihisi kizunguzungu, yani mwili wako hauelewielewi, unajihisi tofauti tofauti, homa homa yani unayo mara kwa mara, iwe ni UTI ama ni malaria imekukamata sana, una malaria sugu inakusumbua, bado hii dawa itakusaidia sana, kwa sababu mchanganyiko wake ni una nguvu na unaweza kufanya kazi haraka sana kwenye mwili. Tunamtarajia kwa mtu ambaye anakuwa na dalili za homa baada ya matumizi ya dawa hii, inawezekana baada ya nusu saa akapatwa na mabadiliko ya haraka sana, kuondokewa na homa na maumivu aliyokuwa akiyasikia katika mwili wake pasipopoteza muda wowote. Kwa hiyo ni dawa ambayo inasaidia sana kuondoa homa na kuweka mwili vizuri. Ni dawa ambayo inaweza kusaidia homa na kuweka mwili vizuri na kuondoa athari za UTI, uchovu wa mwili, mkojo mchafu, mkojo wa rangi, mkojo unauma, unasumbuliwa sana na tatizo la kuwaka moto kwenye kibofu cha mkojo, unasumbuliwa na tatizo mkojo sijui umefanya hivi, hautoki vizuri, kwenye kibofu cha mkojo sijui pana washawasha, au kwenye njia ya mkojo unapatwa na muwasho mara kwa mara, mara kwa mara. Hizi hali huwa zinatokea kwa watu. Yaani mtu anakueleza muda wote, na hususan kina mama, unakuta mwanamama akavaa kinguo chake hivi chenye mfuko, basi anajiwasha sehemu za siri mara kwa mara, ana UTI sugu. Asilimia kubwa anasumbuliwa sana na matatizo haya ya UTI sugu. Kwa hiyo tunawashauri waweze kutumia dawa hii kwa ajili ya kwenda kuangamiza vijidudu vya UTI ambavyo viko kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo na kuweka mwili wake vizuri pasipopoteza muda wote, kusafisha mkojo, kuufanya mkojo uwe mweupe. Sio unakojoa mkojo kama wa mbuzi. Wewe ni mwanadamu, uko tofauti na mnyama. Mnyama anakula majani, vitu vibichi, wewe unakula vitu ambavyo vimeshapikwa. Kwa nini ukojoe mkojo ambao unafanana mkojo wa mbuzi? Kwa nini ukojoe mkojo ambao una mfumo, una mazingira kama chai ya rangi? Hili ni tatizo. Umeona, jifanyie uchunguzi mwenyewe ili mradi uweze kuliondosha tatizo lako ambalo linakusumbua. Kwa hiyo tumia hii dawa, itakusaidia kwa haraka pasipo poteza muda wote. Inaitwa Shabaa Syrup. Ukifika ofisini kwetu utaipata bila matatizo ya aina yoyote. Asanteni sana, karibuni sana.